Taarifa zaidi ungana nasi Handeni Digital TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Na wananchi kwa ajili ya kumtangaza mgombea wetu aliyeteuliwa na chama, kuwafahamisha kwamba chama chetu cha CUF kimemteua Mheshimiwa Ali Hamisi Mnondwa kuwa ndio mgombea kupitia chama chetu jimbo la Handeni mjini. Kwa hiyo tukaona ni vema kabla hajaenda kuchukua fomu ya serikali kwa maana Tume ya Taifa ya Uchaguzi, basi tuje tumtambulishe kwa wananchi kama vile wenzetu vyama vingine wanavyowatambulisha wagombea. Wananchi CUF kwa kweli tumejipanga katika swala hiyo kuhakikisha kwamba tunadumisha amani, kwa sababu bila ya amani hata wewe utakayeshinda halafu hakuna amani, hutaweza kuwatawala wale wananchi ambao walioko katika eneo lako. Kwa hiyo sisi tunaamini twende pamoja na mahubiri ya sera, lakini pia tuhubiri amani, upendo na mshikamano uendelee kuwepo katika jimbo letu la Handeni na wilaya yetu ya Handeni yenye majimbo mawili kwa ujumla wake.
Sitaki kumsemea, aseme yeye, ajieleze yeye. Kaka, sio kuomba kura, wewe sio mgombea wa tume.
Haki jamani, haki! Leo nimeambiwa nitambulishe. Mimi kwa jina naitwa Ali Hamisi Mnondwa. Baba yangu Mzee Isa Mnondwa, mimi ni mwanawe wa pili. No hetu akabangoje ha mwenye kaya kengila wakanywe makaya ekale hale waya mwenye kaya kengila.
Yangu mwenye kaya kengila.
Unaliweza halafu ukasema huwezi. Ukifika kiama, ndugu zangu, unaulizwa wewe ulikuwa unaweza, lakini kwa nini umesema huwezi? Kwa sababu kuna umma unakuhitaji. Nafikiri BAKITA wana kazi kubwa kutafuta jina sahihi la watu ambao wako upande mwingine. Aambie yule kaingia chama cha upinzani anaonekana jidude moja kubwa lenye kutesa watu, au ni mtu mmoja mkubwa mwenye kupinga maendeleo, ndio maana kaingia kwenye chama cha upinzani. Si hivyo, usimwite mpinzani, anaweza kawa huyu ni mpenda maendeleo, wa vyama vingine ni wapinzani. Sio wapinzani, ni watengeneza mambo. BAKITA nawapa homework, wafuatilie, waangalie jina sahihi la kumpa mtu wa chama kingine, si mpinzani, si kambi ya upinzani. Naomba hilo kidogo alifahamu. Nashukuru alhamdulillah, nimesoma kwa kiasi kile alichojalia Mola. Ni mtaalamu wa mifumo mimi. Nimesoma computer science, na sasa hivi ni mkuu wa miradi katika vyuo, chuo ambacho nafanya kazi. Kwa hiyo ni kwamba nimebobea katika mambo mengi, miradi ya kuangalia vijana wafanye nini. Kwa hiyo kulingana na Handeni yetu tunao uwezo wa kufanya mambo mengi pale ambapo wakati ukifika. Mimi ni mjukuu wenu, mimi ni kaka yenu, mimi Handeni hii ni yetu, Handeni mimi imenikuza hapa, tumekaa hapa. Wengi wengi wa rika langu ndio akina Mariam Toba ambao Mungu awarehemu na wengine na wengine. Zangu mimi nimeshukuru, nimefurahi kupata hii fursa ya kuongea na nyie, na ridhaa ikitokea mimi nimesimama kifua mbele. Mwenyezi Mungu inshallah aweke kheri katika hili.
Ya kuwatetea wana wa Mdoe pale muda utakapofika wa kuchukua fomu ambao ni kesho kutwa tarehe 14.
Nije kwa ajili ya kuungana na wenzangu wa Handeni kumtambulisha, itambuliwe na mnukuu watu ambao mliokuwa hapa, vyombo vya habari, chama cha wananchi CUF mpaka sasa waliopo hapa hakina mgombea ila kinawateuliwa.
Ninachosubiria sasa ni kwenda kuchukua fomu Tume ya Uchaguzi, ikiwa nitajaliwa kupitishwa.
Ndugu zangu wana Handeni mjini, mimi leo mkutano huu si wa kwangu. Mkutano huu ni kwa ajili ya kutambulishwa mgombea ubunge wa jimbo la Handeni mjini kupitia chama cha wananchi CUF. Lakini na mimi Ni miongoni mwa kutambulishwa kupitia mkutano huu. Nimesimama hapa niwaeleze kwa ufupi tu, nimehama Chama cha Mapinduzi nikahamia CUF.
Mimi kwanza nishukuru kamati ya ulinzi na usalama. Kamati ya ulinzi na usalama iko vizuri sana na iko makini sana kuhakikisha Handeni mambo ya vurugu vurugu na ghasia kwenye uchaguzi zinakuwaga wa amani. Mimi sina imani kama kilichotokea 2020 kitatokea tena 2025. Mimi niwaombe tu wanachama wenzangu wa chama cha wananchi CUF tuwe wavumilivu. Kamati kuu ituletee mgombea ili na sisi tuweze kupambana naye katika mchakato mzima wa kupiga kura za diwani, rais na mbunge.